NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Ambayo serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, serikali ambayo inaleta fedha nyingi kwa wananchi ili wahudumiwe kwenye maeneo yale ambayo kila siku wao wanayatumia: elimu, afya, barabara, umeme, kilimo, maji, ili waendelee kutumia huduma hizo. Sasa tunakuja kujiridhisha kwa sababu malengo ya rais wetu ni kwamba Watanzania wapate huduma huko huko waliko, badala ya kusafiri umbali mrefu kupata huduma hizo. Na yako maeneo tumepita huko, fedha nyingi iliyokuja kwenye maeneo yenu, ingine haijafanya kazi, ipo, lakini nyingine imeisha na bado haijakamilika. Sasa hapo tutahitaji kuelezana ukweli, kwa sababu serikali yetu imepewa jukumu na Chama cha Mapinduzi ya kutekeleza miradi hii katika kipindi cha miaka 5. Leo mwezi wa Novemba tunaweza kusema tuna miaka 3. Tumevuna nini kwa fedha ambayo tumeileta? Na kama mradi haujajengwa na fedha ilikuja, kwa nini? Nani huyo anataka kutuangusha? Kwa ziara hizi zinafanya kazi hiyo. Mimi nitapata nafasi kuzungumza na watumishi wa umma, kuwakumbusha wajibu wenu huku Ileje, kuwakumbusha filosofi ya rais wetu, lakini pia kuwatakia kila la heri kutekeleza majukumu katika kipindi kifupi cha miaka 2 iliyobaki. Leo niko hapa nakuja kuangalia mradi wa elimu, nitapita pia kuona mradi wa maji, hospitali ya wilaya. Hii ni miradi ambayo Mheshimiwa Injinia Kasekenya amekuwa akituambia bungeni. Injinia Kasekenya, Wanaileje, nyewe mna bahati sana. Amechagua mbunge kaono na Mheshimiwa Rais kuwa anafaa kumsaidia majukumu yake. Na Mheshimiwa Kasekenya injinia, si tu Mheshimiwa Rais kuona bado anamsaidia, hata sisi wengine ni wanufaika kwa Mheshimiwa Injinia Kasekenya. Sekta ya barabara ni sekta ambayo yeye amebobea na ni sekta ya kimkakati, na wanachama Chama cha Mapinduzi mnajua kwamba Watanzania leo wote wanataka barabara zote ziwe za lami. Ukisikia maana ya barabara za lami, Injinia Kasekenya anafanya kazi nzuri, hata mimi nampongeza na mimi namtamani huyu awe mbunge wangu, lakini basi. Kwa hiyo tumekuja kusaidia kazi na yeye, kufuatilia miradi yake kwa wananchi wake. Mheshimiwa Rais kaleta fedha nyingi, kati ya bilioni 579 zilizokuja kwenye mkoa huu, kuna mabilioni yamekuja huku mengi tu, na hiyo ni heshima ya Injinia Kasekenya. Kwa hiyo wananchi, nimepata kitu, nimepata yai, shikilia, usiondoke utatafuta. Kasekenya oye! Mbunge wetu safi, mbunge wetu bomba si bomba? Bomba! Tunazungumza wakati ule unakuja. Kwa nataka niseme, Injinia Kasekenya, umepata nafasi ya kusema na wabunge wenzako wamekuwa wanakusemea pia, wakijua una majukumu mengi, lakini wewe fursa yako ni ile ile kuja kwa waziri mkuu na kutoka pale shule yangu, kituo cha afya, hospitali ya wilaya, maji. Anasema barabara yenyewe. Kama barabara anasema mwenyewe. Naona barabara mimi nimeteleza tu leo. Mpaka bado nitateleza tu mpaka makao makuu ya wilaya. Yeye oye! Dr. Samia oye! Injinia Kasekenya oye! Sasa Mheshimiwa Kasekenya, nimemsikia mkurugenzi mwishoni akasema, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba ukatuombee hili. Basi sema tu Injinia Kasekenya, nakupa hili familia.
Mheshimiwa Naibu Waziri hapa, nakupa zigo hilo, nakupa zigo. Alafu jamaa alipotoa zabuni hii kawalazimisha wale wajenge compound kubwa ile pale ya barabara. Nilijua panatega kitu. Kwa hiyo mfanye vizuri bwana. Leo wanafunzi wetu wanalala, mabweni yakishafika nyumba watakuwa zinakaliwa na walimu. Waona sasa walimu, mkaribisheni. Mkaribishe Mheshimiwa mbunge aseme kidogo, alafu niwaunganishe na wabunge wenzake wanaowasalimia. Karibu sana. Kumbe Mheshimiwa Rais kuniambia kwamba mimi nakuja Switzerland.
Nataka kukwenda juu.
Leo inatosha kwenda mpaka Switzerland. Leo tupange ziara nyingine kwenda Switzerland. Yeye oye. Haya mambo ya Ileje hawahi Tanzania siku hizi kuna Toronto. Huko Switzerland. Sasa Mheshimiwa mbunge, nakushukuru. Umesema vizuri sana kwa wananchi. Nataka niwaambie wananchi, msitegemee sauti ya mbunge wenu ndani ya bunge. Majukumu yake yanambana asiseme, lakini amerahisisha upatikanaji wa miradi yenu. Amerahisisha upatikanaji wa miradi yenu. Msisite kumwambia kero zenu. Na mimi nimekuja mniambie tu, kwa sababu kazi anafanya kumsaidia Mheshimiwa Rais na ndio kazi anayofanya mie kumsaidia Mheshimiwa Rais. Huyu ni mwenzangu. Mheshimiwa Kasekenya, yeye mkimbana wala msiwe na mashaka, yeye anakuja kueleza huku, Mheshimiwa, mimi nimebana, lakini kesho anaenda Karagwe kuangalia barabara. Sasa unafanyaje? Unamnyima wakati anaenda Karagwe kuangalia barabara, unampa. Na alivyokuwa mjanja mbunge wenu, kila siku akiaga anaenda Ruangwa kukagua barabara. Kama anakwenda Tanga Ndeni, yeye anasema anaenda Ruangwa ili mtu haraka haraka na jambo lake lipokelewa haraka haraka. Kumbe anakwenda kuonyesha jambo mabweni. Wewe mkurugenzi, hiyo shida leo yalia hiyo ni ndogo kwa Mheshimiwa Kasekenya. Wanafunzi mpo, mtulie. Dr. Samia Suluhu Hassan anajua yeye mko hapa. Naenda ukagua, nimeona maabara bado hazijakamilika. Nataka niwaambie zitakamilishwa ili kuna darasa la TEHAMA pale limeunganishwa na maktaba, na ndio msisitizo wa rais wetu, TEHAMA nchini lazima itumike mpaka vijijini. Saa hizi amesambaza mkongo nchi nzima Dr. Samia, ili wanafunzi na wananchi mtumie mkongo wa mawasiliano kwa kupata mtandao kwenye simu zenu bila shida. Muwe na uhakika TEHAMA itakamilika, maktaba itakamilika. Tena maktaba sio ya vitabu tena, ni kompyuta na vitabu na kifungua kwenye kompyuta. Ileje Girls oye! Ileje Girls safi! Kwa hiyo sihofu. Nilisikia hapa mlipokuja wengine wakaacha shule. Nakushukuru mkuu wa wilaya umewafuatilia wale watoto wawili warudi. Nataka wao wengi zaidi kuliko kupungua. Na wazazi, pelekeni watoto shule. Kwa sasa hakuna shida. Shule za msingi ziko mpaka vijijini, wapelekeni watoto wote wenye umri wa kwenda shule wakasome. Sekondari tumezimwaga ndio hizo, na Dr. Samia Suluhu Hassan anazidi kuleta fedha kujenga shule nyingi zaidi, kurahisisha magumu yote waliokuwa wanayapata watoto wetu. Na mmeweka malengo la shule hii kuifanya high school ili isomeke Ileje Girls High School. Sasa mkurugenzi anachelewa nini leo? Leo simseme tu, simseme tu hii Ileje Girls High School ambayo pia itakuwa na O-level kwa lengo la kuwachukua wasichana wote wanaosoma kidato cha kwanza mpaka cha nne, lakini pia iwalete wale wa kidato cha tano na cha sita, ili hawa wa chini wajenge wivu wa kusoma wafike walipofika dada zao.
Inaonekana nyie baraza la madiwani hapa mko vizuri sana. Mko vizuri sana. Tunaweza kushikashika, mko vizuri sana katika kupanga mambo. Kwa baraza la madiwani lazima muwe na muono huo, na lazima muunge mkono mbunge wenu ili muunganishe maono, mwende kwa kasi sana. Nataka niwaambie Ileje, si mnaona Tunduma inataka kuzidiwa? Si mnaona Tunduma inazidiwa? Wapi kwa kupulia? Ileje. Mmejipangaje Ileje? Tutakutana kwenye kikao cha wafanyakazi na madiwani, Mungu kwenye kikao mje. Tuseme tunataka kujisahau, Ileje ni wilaya inayokwenda kwa kasi. Na wala sikosei nikisema Ileje ya Injinia Kasekenya inakwenda kwa kasi.
Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa, kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.